Fahamu mradi wa makaa mawe Mchuchuma. Mradi huu upo mkoani Njombe, wilaya ya Ludewa, takriban kilomita 950 kutoka jiji ya kibiashara Dar es Salaam. Ukiwa ni mradi wa kimkakati wenye lengo la kuzalisha umeme katika siku za usoni, unasimamiwa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Jiunge nami kupata manufaa ya mradi huu kutoka kwa mhandisi wa uchenjuaji madini Walu Hamis Kapaya.
Haya ni makaa mawe ya Mchuchuma. Kutokana na utafiti uliofanywa katika maeneo haya, tumegundua kuna kiasi kilichothibitishwa kwamba kina uwezo kikachimbwa ni tani milioni 428. Faida kubwa ya makaa ya mawe ni kama zifuatazo. Faida ya kwanza, makaa ya mawe haya tunayaona tunaweza tukayatumia kama nishati. Nishati ya aina nyingi. Nishati mojawapo, tuna uwezo tukatengeneza umeme kutokana na makaa ya mawe. Pia tuna uwezo tukayachoma yakatoa nishati ya moto, kwa maana kwamba heat, ambayo nishati hii inatumika katika viwanda vingi sana, mfano viwanda vya saruji, viwanda vya uishaji wa chuma na viwanda vinginevyo. Faida nyingine ya makaa mawe, tunao uwezo wa kuendelea mbele zaidi na tukatengeneza petroli kutokana na makaa ya mawe. Na kutokana na mabadiliko ya teknolojia huenda zikapatikana bidhaa nyingine zaidi huko mbele ya safari. Moja kati ya bidhaa inayopatikana hapa ni mbolea. Pia mbolea inaweza ikapatikana kupitia makaa ya mawe. Hiyo ni kifupi tu kutokana na rasilimali tuliyokuwa nayo hapa Mchuchuma na faida yake kiuchumi.
Baada ya kufahamu manufaa mradi huu, huenda ukawa unajiuliza makaa ya mawe yanatokana na nini? Mhandisi wa uchenjuaji madini Walu Hamis Kapaya anategua kitendawili hiki.
Makaa ya mawe jinsi yanavyotengenezwa ni kutokana na mgandamizo wa vitu vya asili, kwa maana kwamba mabaki ya wanyama na mimea. Mabaki haya huwa yanafanyika kwa muda wa miaka mingi sana, ni millions of years, miaka milioni, zaidi ya miaka milioni 1. Ukiangalia vizuri katika sehemu niliposimama, utaona kuna utofauti wa rangi kutoka juu kwenda chini. Chini ni sehemu ambapo kuna mgandamizo mkubwa zaidi na yamekaa kwa muda mrefu zaidi, na ndiyo maana yamekuwa na rangi tofauti na rangi tunayoona juu. Na ubora wa mkaa unategemea kiasi cha organic matter, haya ni maozo ya wanyama na mimea kilichokuwemo, na mgandamizo uliofanyika na kwa muda uliofanyika. Na ndio maana umeona kuna tofauti kati ya juu na chini. Juu miaka nani, layer za juu zinatengenezwa kwa muda mfupi, zimetengenezwa kwa muda mfupi kulinganisha na hizi za chini. Hizi za chini zimegandamizwa kwa muda mrefu na kwa miaka mingi, na ndio maana zimebadilika mpaka rangi zimekuwa tofauti kama tunavyoshuhudia sehemu niliposimama.
Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza na kufahamu faida za makaa mawe kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa pamoja tunasema sisi ni NDC mpya.